Baada ya kupokea chanjo ya COVID-19 ya Pfizer. Kuhusu chanjo. Leo umepokea chanjo ya Comirnaty Pfizer. Chanjo hii inaweza kuzuia watu kuwa mgonjwa kutoka COVID-19. Comirnaty Pfizer haina virusi yoyote hai na haiwezi kukupa COVID-19. Ina alama ya maumbile kwa sehemu muhimu ya virusi vya SARS-CoV-2 inayoitwa protini ya mwiba. Baada ya kupata chanjo, mwili wako hufanya nakala za protini ya mwiba. Kinga yako itajifunza kutambua na kupambana na virusi vya SARS-CoV-2. Nambari ya maumbile imevunjwa haraka na mwili. Tutarajie nini baada ya chanjo? Kama ilivyo na chanjo yoyote, unaweza kuwa na madhara fulani baada ya kupokea chanjo ya COVID-19. Madhara ya kawaida baada ya Comirnaty ni pamoja na maumivu au uvimbe kwenye mahali pa sindano, uchovu, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, homa na baridi, maumivu ya kiungo. Madhara yasiyo ya kawaida baada ya Comirnaty Pfizer ni pamoja na mahali pa sindano ni nyekundu, kichefuchefu, enzi za lymph zilizozidi, kusikia mbaya, maumivu katika mguu au mkono, kukosa usingizi na kuwa na muwasho kwa sehemu ambayo uliyoingiziwa sindano au uliyochanjwa. Madhara haya kwa kawaida huwa madogo na kwa kawaida huenda kati ya siku moja au mbili. Baadhi ya wapokeaji watapata dalili muhimu zaidi zinazofanana na za homa ya mafua kutoka kwa chanjo hii, kulinganishwa na chanjo zingine za kawaida, na wanaweza kuhitaji muda mbali na shughuli za kawaida. Dalili hizi zinaweza kutokea baada ya dozi yoyote, lakini ni ya kawaida zaidi baada ya dozi ya pili. Ikiwa unakubaliana na maumivu kwenye mahali pa sindano au homa, maumivu ya kichwa au maumivu ya mwili baada ya chanjo, unaweza kumeza paracetamol au ibuprofen. Hizi husaidia kupunguza baadhi ya dalili hapo juu. Huna haja ya kuchukua paracetamol au ibuprofen kabla ya chanjo. Ikiwa kuna uvimbe kwenye mahali pa sindano, unaweza kutumia msongo baridi. Madhara adimu ambayo imeripotiwa baadhi ya Comirnaty Pfizer ni mmomonyoko mkali wa mzio anaphylaxis. Unapaswa kutafuta matibabu baada ya chanjo ikiwa unafikiri una mmomonyoko wa mzio. Piga simu kunako 000 ikiwa unapata dalili kali kama vile ugumu wa kupumua, kukorota, moyo wa kupiga haraka au kuanguka. Una wasiwasi juu ya hatari inayowezekana au una dalili mpya au zisizotarajiwa. Kuna hatari ya kutarajiwa ya chanjo ambayo haijaisha baada ya siku chache. Kwa dalili ambazo si za haraka, unaweza kuona mtoa huduma wako wa kawaida wa huduma ya afya ya kawaida GP wako. Ufuatiliaji wa usalama wa chanjo na kutoa taarifa kuhusu madhara. Unaweza kuripoti madhara yanayoshukiwa kwa mtoa chanjo wako au mtaalamu mwingine wa huduma ya afya. Wao ndio watafanya ripoti rasmi kwa niaba yako kwa idara ya afya ya jimbo au wilaya yako au moja kwa moja kwa utawala wa bidhaa wa tiba. Kama ungependa kutoa taarifa yako mwenyewe, tafadhali tembelea mtandao tofauti wa TGA na kufuata maelekezo katika ukurasa. Kupimwa kwa COVID-19 baada ya chanjo. Baadhi ya madhara kutoka chanjo ya COVID-19 inaweza kuwa sawa na dalili za COVID-19. Kwa mfano homa, walakini Comirnaty Pfizer haina virusi vya moja kwa moja na haiwezi kusababisha COVID-19. Huenda hauhitaji kupata vingine vipimo au mizani ya COVID-19 au kujitenga. Ukikuza dalili za jumla kama homa, maumivu ya kichwa au uchovu katika siku 2 za kwanza baada ya chanjo, na ikiwa una uhakika kwamba huna dalili zozote za kupumua, kwa mfano pua, kikohozi, koo, vidonda, kupoteza harufu au kupoteza ladha. Hata hivyo, unapaswa kuangalia miongozo ya sasa katika jimbo au wilaya yako kwa maelezo zaidi ya kisasa. Ushauri huu unaweza kubadilika katika tukio la milipuko ya COVID-19 katika eneo lako. Baada unaweza kuhitaji kupata kipimo cha COVID-19 ikiwa unahisi vigezo vingine, kwa mfano ikiwa wewe ni mwasiliani au unawasiliana karibu sana na mtu ambaye ana kesi inayojulikana ya COVID-19. Ikiwa una shaka, tafuta kufanyiwa usamini ya matibabu au ingine samani ya matibabu. Kumbuka uteuzi wako wa pili. Ni muhimu kupokea dozi mbili za chanjo yako ya Comirnaty Pfizer angalau wiki 3 mbali. Dozi ya pili inaweza kuongeza muda wa ulinzi dhidi ya COVID-19. Jinsi ya habari unazozitoa katika miadi yako inavyotumiwa. Kwa hasari juu ya jinsi ya maelezo yako binafsi yanakusanywa, kuhifadhiwa na kutumika au kutembelea mtandao.